Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwenye chemistry kuna kitu kinaitwa extraction au separation, lakini kimbingu ninaweza nikafananisha na hii kitu kama divine extraction au divine separation, kwamba hivi kuchukua mema katikati ya mabaya, kuchambua mema katikati ya mabaya. Watu wengi sana wamepuuzia hii kanuni ya kuchukua mema katikati ya mabaya. Mwisho wa siku wamejikuta kwa sababu yale mema yamechanganyikana na mabaya, wamechanganya yote, yamekuwa mabaya, wameyaacha. Kwa mfano, neno la Mungu linaeleza, nasema watu wa mji walimwendea nabii Elisha wakasema, mtumishi, mtu wa Mungu, mahali pa mji hapa ni pabaya, mahali pa mji hapa ni pazuri, lakini maji yake yanazaa mapoza. Mahali hapa pa mji ni pazuri, lakini maji yake yanazaa mapoza. Ni pazuri, lakini ndani yake panazaa mapoza. Sasa ukiangalia hapo tu, mtu wa Mungu, unaona kwamba kulikuwa na sababu kwamba hapa panazaa mapoza, wapaache. Hawakuhama, walikuwepo kwenye huo mji, walikuwepo wanajenga nyumba, lakini wanajua mahali hapa ni pazuri, ila mapoza yanadhaliwa. Sasa walienda na lile jema la mahali ambapo ni pazuri, pakawa ni sababu ya wao kukaa hapo na kuendelea kusubiri uponyaji wa kimungu na kuendelea kushughulikia mabaya. Ni kweli kazini pako kuna watu wanakukataa, kuna ugomvi, lakini kumbuka kuna mazuri unapata, unapata fedha. Ni kweli hiyo biashara unayoifanya, ni kweli hiyo biashara unayoifanya inazaa, unaishia kulipa madeni, lakini kumbuka unapata kodi na unapata hela kidogo. Ni kweli hiyo ndoa ina ugomvi, ina ugomvi, kuna namna ambayo mambo hayako sawa, lakini kumbuka kuna vitu ambavyo hautavipata ukiwa nje ya hiyo ndoa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jifunze kuchukua mema, kuextract mema, kuextract mazuri kutoka kwenye mabaya, usije ukayakosa yote. Oh, haleluya.